Tumeona wasanii wengi sana wanahamia secular world. Je, ipo siku Ringtone utawahi hama utoke gospel uende kule secular?
Mimi siwezi ama kutoka kwa ule Mungu amenipatia kila kitu niende kwa shetani ambaye anataka nipoteze kila kitu. So unajua ni mtu mjinga anatoka kwa ule Mungu anakupea kila kitu, unaenda kwa shetani mwenye anataka upoteze kila kitu. Siwezi ama kwa Mungu. Mimi nitabaki mahali kuna kila kitu.
Message yako kwake Willy Paul. Kuna clip fulani ulijirekodi hapo alafu unasema Willy Paul anapata tabu sana. Hilo jambo yani Willy Paul hakuiget vizuri, akaanza kusema Ringtone, mimi sipati tabu sana, tuheshimiane. What are you trying to mean?
Mimi tu napenda tu kuambia, kukumbusha hao vijana kwamba kuna Mungu na waliacha kazi ya Mungu wakaenda kwa shetani. So sina beef, si mambo personal. Ni mambo tu, unajua muziki ni siasa. Muziki ni siasa na muziki ni si personal. Yani umeelewa? So nikiwaambia warudi kwa Mungu sijakosea. Bahati na Willy Paul nataka kuadvise tu kwamba ni mtu mjinga ndio utoka kwa Mungu mwenye kila kitu anaenda kwa shetani mwenye anataka upoteze kila kitu. Mtu mjinga peke yake. Sijasema hao ni wajinga. Nimesema mtu mjinga ndio ufanya hivyo.
Wamaanisha nini?
Si shetani, the Biblia inasema the devil comes to kill, destroy. So ni Biblia imesema, si mimi. Yes.
Okay. Wewe na Willy Paul Bahati ni marafiki, uko na namba yake. Kwa nini sasa haungempigia simu umwambie bro, hapo kuna venye ulichoma? Kwa nini ulikuja public?
Alichoma in public. Huwezi choma in public tuanze kukuambia in private. Ukichoma in private tunakuambia in private. Yani ukichoma in private hatuwezi enda kuweka public. Tutakuwa sisi ni sisi watu wazuri. Lakini pia ukichoma in public hatuwezi enda kukuambia in private. Tutakuwa sisi watu wazuri. Ukichoma in private tunakuambia private. Ukichoma in public tunakuambia in public. Inaisha.
Wow.
Yeah.
Mara pap. Aya, tuje sasa kwenye issue. Kuna picha fulani ambayo ulikuwa umeipost ya kwamba you were attacked, a lot of wounds on your face. Ni nini hiyo ilikuwa imehappen?
Sikumbuki. Yeah.
Picha fulani ulikuwa umeipost hapa, sijui ati mlishambuliwa.
Siwezi kumbuka. Na post vitu mingi kila siku, na post kitu kama tatu nne, so siwezi kumbuka.
Kwa hivyo hata haukumbuki kuwa you were attacked na mtu?
Mimi sidhani kama sikumbuki.
Ah.
Sijakumbuka. Ukipata utanipatia, utanionyesha.
I will, I will. Nitaitafuta. So what next for Ringtone? Tumeona ya kwamba mmefanya kolabo na Christina Shusho, kolabo ya pili. What is this thing ambayo iko kwa Christina Shusho ambayo haiko kwenye labda Gloria Muliro, tuko na Mercy Masika, tuko na Evelyn Wanjiru. Mbona Christina Shusho?
Au wengine umewataja wote ni wa Kenya. So kenye wao wako nayo ni kwamba wanajulikana Kenya kama mimi. Shusho anajulikana Tanzania. So tunajaribu kufukuza shetani Afrika Mashariki kwa kushirikiana.
Yako ni kufukuza huu huku, Christina Shusho anafukuza kule.
Basi, na shetani anaenda baharini. Basi.
Indian Ocean anazamia pale. Aya, tuje sasa kwenye do you pay Christina Shusho for collaborations?
No, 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 no. Tunashirikiana kupanua ufalme wa Mungu. Mi nikakuwa sina pesa naweza mpigia nimwambie dada, ingia nirushie kitu kwa simu, anirushie. Na hata pia mi naweza mrushie. Sisi ni marafiki. Yani she's like my sister. Ye, na si yeye peke yake, ni wengi na watu wengi. Yani tunafanya ushirikiano. Wasanii wa kidunia wanashirikiana pia, lazima sisi wa Kikristo tushirikiane.
Baada ya Rose Muhando kupatwa na majanga hapa katikati, vile tu yani alikuwa mzima, you are the first person kufanya kazi naye. Rose Muhando na wewe mko na urafiki, how is your friendship kati yako na Rose Muhando?
Rose Muhando ni dada tu Mtanzania, rafiki yangu. Miaka kama 10 iliyopita nilimuitisha kolabo. Hiyo kipindi haikuwezekana, iliwezekana hiyo wakati tumeifanya. So ilikuwa mambo tu ya Mungu, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Haikuwa mpango wangu ama mpango wake. Tulijipata tu tumekutana ndo kasema tufanye kitu. Na ikaweza kuwa nyimbo nzuri.
Kubwa sana.
Bas.
Siri ni gani ama tu ni hard work?
Siri ni kwamba ukifanya kazi ya Mungu, Mungu ana unajua Siri ni Mungu tu.
Siri ni Mungu.
Juu tukinyamaza mawe zitaimbia Mungu. So lazima tuimbe. Bas.
What next for Ringtone? What next? Collaboration gani ambayo tunaitegea sasa hivi?
Kuna kolabo Ghana, kuna kolabo Nigeria, kuna kolabo Uganda, kuna kolabo Tanzania next, kuna kolabo ziko nyingi South Africa. So hii ni wakati wa kushikanisha. Unajua siku hizi si kama kitambo tulikuwa nafanya nyimbo moja kwa mwaka. Siku hizi unafanya nyimbo ni kama itabidi sasa nianze kutoa nyimbo kila mwezi kama wengine. So unaona hapo itabidi sasa hizo, mimi napenda collabos. So itabidi nifanye makolabo na watu wengi sasa. Unaona? So that's why nimezipanga, nina mipango.